Unafanya kutembea kwako.
The things which you are doing in your walking.
Amena.
Amen.
Petro walipomwona kutembea kwake, wakamwambia wewe unafanana mmoja nao.
When they saw Peter, the way he was moving, and they told him, you are looking like one among them.
Amena.
And when you are, the way you are walking, you are moving, you are looking one among them.
Hata jinsi unavyotembea unafanana ni mmoja wao. Amena.
Amen.
Hata kusema kwako unafanana mmoja wao.
Even if in your talking, you are looking like one of among them.
Hata kuvaa kwako.
The way you are wearing your clothing.
Kumbe mtu ambaye yuko na Yesu
So mean that somebody who, if you are in Jesus, you have the different way you can put on your clothes.
ana tofauti ya jinsi ya kuvaa. Amena. Ana tofauti ya kutembea.
You have the way you can move.
Ana tofauti ya kusema.
There's a different way to talk.
Amena.
Amen.
Mpaka pale wewe ungali unajiita ungali Mkristo.
So until there, you still calling yourself a Christian.
Amena. Mpaka pale haujaelewa maana Ukristo ni nini.
So you don't understand what is the Christianity.
Amena.
Amen.
Mkristo ambaye anakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake, hakuna kiburi ambayo itakuwa mwewe,
Christian who is living in Jesus and Jesus living in him. There is no thing which will come.
hakuna hasira ambayo itakuwa mwewe,
There is no thing bad which will come and you will be in you.
hakuna fiere wala majivuno yote ambayo itakuwa ndani yako.
There is nothing to make yourself
Amena.
which will be in you.
Tukisema hapa, wangapi wako na Biblia?
And if you ask how many people they have Bible here, how many people have Bible?
Amena. Wangapi wako na Biblia hapa? Wangapi wako na Biblia humu ndani?
How many among us who have Bible?
Nyosha tu mkono hilo. Wangapi wako na Biblia? Amena. Wangapi wako na Bible?
How many? How many have Bible?
Amena. Amena. Sasa tunapojiita tuko wa Kristo.
So when we call ourselves that we are Christian,
Amena. Mkristo ni lazima uwe na silaha yako.
a Christian, you have to have your gun.
Soda anapoenda kupigana
When a soldier go to the war,
haendi aseme mimi naenda tu mikono mitupu.
when a soldier go to fight, he can't go hand without anything.
Aseme wenzangu, eti wenzangu wako na mabunduki,
Because my colleague they have gun, they're going to give me a gun.
watanipa mabunduki. Watakuwa ndani ya vita.
They will kill you in the war.
Watakuwa ndani ya vita.
You're going to be killed in the war.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa na wao wanapoenda kanisani, eti aseme sitaenda na Biblia, wengine watasoma.
And when you are going to church, and I will not go with the Bible, other people, they are going to read.
Yesu hakujui kwamba wewe ni Mkristo.
Jesus doesn't know that you are Christian.
Yesu hakujui.
Jesus doesn't know you.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni lazima ujifunze jinsi ya kusoma.
You have to know and you have to learn how to read.
Mimi nilisoma neno ya Yesu Kristo
I read the word of Jesus Christ and I get saved.
na nikaokoka. Amena. Nimeokoka kwa sababu ya neno.
I was saved because of the word.
Sasa watu waokoka kwa sababu ya nini?
So what are you going?
Amena.
How are you going to be saved?
Nyimbo unazisikia siku mchana. Nyimbo za Mungu unazisikia siku mchana.
Every day, every morning and night, you are listening to the songs.
Hata kwenye maklabu, kwenye mapari wanaplay nyimbo za Mungu.
Even in the bar, in the clubs, they are playing the gospel song.
Amena. Wewe uko mumudundo hata hujui uko mnini.
But you, it's only to dance, dance, but you don't know in which way what you are doing.
Amena. Yesu akikaa ndani yako
If Jesus sits in you and you in Jesus,
na wewe ukikaa ndani yake, ni lazima matunda mazuri yataonekana.
so you are better that you are going to get the good fruit.
Amena. Wale watu ambao Yesu Kristo amesema tuwe nao hange, tuwe makini nao,
All those people who Jesus said that we have to be careful, those are those people who are destroying the church.
ndio watu ambao wanaharibu kanisa ya leo. Ndio hawa wanaitwa wapasta feki.
Those are those Christian church and church, they call them the pastor.
Hao hatuwezi kuwaita kwamba ni watumishi wa Mungu.
You can't call them as the servant of God.
Sio watumishi wa Mungu, bali ni wapasta feki ambao wanaati kuwa wapasta, lakini Yesu hawatambui kama ni wapasta.
They are not servants. They are pastor first. So they are calling themselves pastor, but Jesus doesn't know them that they are pastors.
Amena. Amena.
Amen.
Pasta ni lazima uwe mfano ambao Wakristo wataiga kwa wewe.
Call you a pastor, that means you have to be the example for the church.
Amena. Maana wewe ni mchungaji ambaye Yesu amekuweka hapo
Because you are the shepherd of the church.
ukachunge zile kondoo.
You have to sheep the church.
Nyinyi Wakristo ni kondoo na watumishi wa Mungu wale pale ni kwa ajili ya kuwalinda nyinyi.
You are the sheep. And the servant are there to serve you.
Amena.
Amen.
Lakini siku ya leo hawa wapasta feki ndio ambao wanaharibu kanisa, wanalala na waimbaji,
But today, all those pastors, those fake pastors, the fake pastors, they are those who are destroying the church. They are sleeping with their sisters.
Amen.
Ndio.
Wanaenda kutongoza wake wengine.
They are going to go to do what?
Amen. Hawa wapasta feki ndio wanakwaza Wakristo siku mchana.
Those are those pastors who are making Christians down.
Amen. Pastor ukimwambia kuna watumishi ama kuna Wakristo wako wanahitaji msaada 1 2 3 4.
If you say to the pastor, one of your servant, they need help.
Lakini utasikia watajijua wenyewe watawasaidia kule.
They are going to help themselves and know them.
Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Which kind of God call you to be serving in the church?
Yesu amekuleta ili wale ambao wana kiu ya neno la Mungu
So those who need the word of God, so you can help them.
nenda ukawasaidie. Amen.
Amen.
Pasta gani hauna maombi?
Which kind of pastor you don't have prayer?
Amen.
Amen.
Maombi ndiyo silaha yako.
Prayer is your fight.
Utakuwaje pasta na hauna maombi ndani mwako?
How are you going to be a pastor and you don't have prayer in you?
Utakuwaje Mkristo mkamilifu hana maombi ndani mwako?
How are you going to be a Christian and you don't have prayer in you?
Amen.
Amen.
Hao ndio wale tunaita wale ni wapagani.
Those are what we are calling the unbeliever.
Amen. Wanaitwa Wakristo lakini ni wapagani.
They are calling themselves Christian, but they are not Christian, they are unbeliever.
Amen. Mkristo wa kweli
The good Christian,
ni lazima uangalie nyumba ya baba yako.
so he has to watch the house of Father.
Amen. Angalia Yesu Kristo wakati alikutana kanisa ya Mungu anaigeuza kwa soko.
Jesus Christ at the time, when he met the church, they already changed the church to the market.
Alikasirika, akamwaga kila kitu.
He was mad and destroyed everything.
Akawaambia hii nyumba ya baba yangu
And he told them, the house of my father.
mahali pa kumwabudu yeye, sio mahali pa starehe.
This is the place of worship and prayer. And it's not a place to do the business.
Na akawafukuza wote.
And Jesus destroyed them and put them out.
Amen.
Amen.
Wewe unajiita ni Mkristo.
You are calling us, you are Christian.
Kazi ya Mungu unangoja wakusukume wakubembeleze.
So you want, in the work of God, you want to be pushed.
Amen. Kazi ya Mungu unangoja tukupigie simu watumishi wa Mungu.
In the work of God, you need to be called.
Tukwambie dada kuya umwimbie Mungu.
Oh, my sister, come and sing for God.
Kaka kuya umwimbie Mungu.
My brother, come and sing for God.
Twende kwenye maombi.
So let us go to prayer.
Ndugu mpendwa, mtumishi wa Mungu
My friend, my brother, a servant of God,
ndio atakupigia simu, atakubembeleza.
yes, is going to call you,
Lakini kaa ujue ya kwamba haiko na kubembeleza
but you have to know that it's not calling you to
ili kusema eti kanisa watu wajae.
come and to fill the church.
Haiko na kubembeleza kwa sababu ulete sadaka.
It's not calling you because to bring the offering.
Anakubembeleza kwa sababu anakusikia huruma.
It's calling you because he feels.
Siku ya mwisho usishinde kumwona Yesu Kristo.
So one day you can't see Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Hatuwabembelezi kwa sababu tujaze kanisa.
We are not calling you because only to fill the church.
Tunawabembeleza kwa ajili siku ya mwisho umuone Yesu Kristo.
We are calling you because but the last of the end, you can see Jesus Christ.
Hajawahi kumwona, hiyo siku utamuona.
You did not see Jesus Christ, but that day you will see him.
Amena.
Amen.
Ndio maana mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu
That's why when you are calling a servant of God, he has to put together,
anabembeleza, anakusanya kondoo kwa pamoja.
the sheep.
Amena. Sio wale watumishi, hao hatuwaiti watumishi.
So it's not those servants who you are calling servants.
Amena. Amena. Pasta gani ambaye anaweza kuwa na hasira kama vile muuaji?
With that kind of pastor who can be angry before the servant.
Amena. Hao sio wapasta, hao ni wapagani, pagani, wapagani.
Those are not the pastor. The pastor who have anger, that's not the pastor.
Amena. Maana Biblia inasema, Yesu yeye pekee anasema,
The Bible says, Jesus himself said, if you sit in me, I will come and sit in you.
ukikaa ndani yangu nitakaa ndani yako, na matunda mazuri yataonekana.
And all the good fruits will be showing.
Amena.
Amen.
Mimi ndo nilisema.
Am I the one who said that?
Mimi ndo nilisema.
Am I the one?
Yesu anasema ukikaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako, matunda mazuri yataonekana.
Jesus said, if you sit in me and him sit in you, the good fruit will be showing.
Amena.
Amen.
Lakini wewe unayejiita Mkristo wa leo,
But you will call yourself a Christian.
kazi ya Mungu inazembea.
The work of God is coming down.
Kanisa ungepasha kuingia saa 4:30, uko naingia saa 5, saa 6.
There you could come in church at 10:30. You come at 11 o'clock.
Amena.
Amen.
Unaenda Ukristo gani huko unaenda ingia?
So, which kind of Christianity you are going?
Amena. Kazi ya Mungu na ngoja ubembelezwe.
They have to beg you to come to church.
Oh, pastor, mimi sina pesa sasa sitaenda kanisani.
Pastor, I don't have money. I'm not going.
Oh, mimi sina radi sitaenda kanisani.
I don't have a car. Come to the church.
Amena.
Amen.
Hivi nikuulize, unapana $100
Let me ask you.
You give $100.
ili upewe radi ya kwenda kazini kila siku.
So to give you a right to go to work every day.
Amena. Unakosaje $10 ya kulipa Uber uende kanisani?
So you are giving $10 to pay Uber to go to the church.
Amena.
Amen. To go.
Unakosaje? Amena.
Amen.
Unapoangalia hapa ndani ya kanisa, amena, wewe unajiita uko Mkristo, si ndio?
When you see the church, you are calling yourself a Christian.
Na hii ni nyumba ya baba yako, si ndio?
And then this is the house of your father.
Hii haiko kanisa tu ya kusema ni ya pasta pale na yeye peke yake.
This is not going only the church, it's only not for pastor.
Amena. Nyinyi wa Kristo pamoja na yeye mtumishi, wote kwa pamoja ndio tunajenga kanisa inaendelea.
You are Christian. We, the servant, all together, and we are building a church.
Amena.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa unapoangalia huku,
So when you are working this way,
kitu gani yoyote ambacho anaambia Mungu nilikutolea kitu fulani mkanisa?
what thing are you going to tell to Jesus? I
Kitu gani utamwambia kwamba unapoikaa hapa na kuangalia ile drumu ni yangu, mimi pesa ndio nitoka pale.
give this in the church. What are you going to say? When you are sitting here and you see that that drum is mine, I'm the one who bought it.
Ile bafle pale ni yangu.
So
Amen.
that speaker is mine.
Kwa sababu waimbaji wanapopiga hapa vyombo,
Because when the singers, they are playing those things, and when you are happy, God also is happy.
moyo mnapofurahi, hata Mungu kule mbinguni anafurahi. Amen.
Amen.
Lakini unajiita Mkristo.
But you are calling yourself a Christian.
Amen.
Amen.
Unapoangalia huko hata kiti haiko yako.
And then when you are seeing, you are watching, so even the seat is not yours.
Amen.
Amen.
Hata sadaka matoleo unamtolea Mungu masenti.
Even when you come to give the offering, you come give the coin.
Amen. Alafu unaweka $500 ili nitaenda nitapanda vioo
But you put your $100 in your pocket. So when I go this one, I'm going to put the airplane, and I'm going to move in different states.
niende kutembea mastate. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu
The work of God, you leave it.
unaiacha, kisha unajiita wewe ni Mkristo.
And you call yourself that you are Christian.
Amen.
Amen.
Mkristo wa kweli ni yule ambaye hawezi kuacha kazi ya baba yake iharibike.
The good Christian is someone who can't leave the work of his father to be destroyed.
Mkristo wa kweli ni lazima utakuwa na uchungu wa kazi wa Mungu.
The good Christian, you have to know to have the need of the work of God.
Amen. Ni lazima utakuwa na maumivu kazi ya baba yako ikiharibika.
You have to know that you have to work hard to the work of God.
Amen. Amen.
Amen.
Kanisani watu wanakuja nyuma,
People, they are coming late in the church.
watu wako na magari, lakini kwa sababu mimi sina sasa, mimi sina gari, rafiki yako piga simu, ndugu yangu nisaidie nipeleke kanisani.
People, they have cars. So because there is some, they give reason, say that I don't have cars, I don't have. So you can call your friend, tell him that I'm helping me, I'm going to the church.
Amen. Ili kazi ya Mungu isiharibike.
So to the work of God to not be destroying.
Amen.
Amen.
Hii kazi haiko ya mtumishi tu ya pekee.
This work is not for only for the.
Amen. Unapofika hapa mapema,
So when you come here early,
unamsaidia hata na yeye, kazi sio ngumu.
you come to help him to not make the work to be hard.
Amen. Unamsaidia na yeye asichelewe kanisani.
So you are helping them to come early to the church.
Amen. Kila siku hapa mnaimba, yeye iko nasaidia wengine kule marai.
Every time when you are here singing for him, he's outside helping others.
Amen. Haleluya.
Amen.
Unapomsaidia sio kusema kwamba unamsaidia juu kanisa yake yale.
When you are helping him, you are not helping him only.
Unasaidia kazi ya baba yako aliye mbinguni
You are helping the work of God to be forward, to go forward.
ili kazi ya Mungu iendelee.
So the work of God to go forward.
Amen. Mkristo gani utakaa huna maombi ndani mwako?
Which kind of Christian you are going to see they don't have a prayer in you?
Amen. Huna maombi ndani mwako, alafu unajiita wewe ni Mkristo.
You don't have prayer in you. Then you are going to call yourself Christian.
Amen.
Amen.
Kiburi vyele inajaa ndani mwako,
So you have something in your heart which is disturbing you, and which is going.
unajiita wewe ni Mkristo.
You call yourself Christian.
Na tena acha niwaambie kitu, ni kwa wale watu ambao wamebatizwa
Now let me tell you. And for those who have been baptized,
lakini hawatendi ile kazi ambayo Mungu amewaitia,
but they are not doing the work which God called for them.
watalunguzwa vibaya sana.
So they are going to be burned.
Amena.
Amen.
Watalunguzwa vibaya sana.
They are going to be called to be burned.
Amena. Uko kwenye kazi ya Mungu
You are in the work of God,
lakini unajitoa.
but you give yourself.
Amena. Umekuja kanisani lakini Yesu hatambui kama umekuja kanisani.
You are coming in the church, but Jesus doesn't know that you are coming in the church.
Yesu hakujui kama umeenda kanisani.
Jesus doesn't know that you came in the church.
Amena.
Amen.
Uko kanisani unatumia simu yako,
You are in the church, you are using your phone.
uko na chat,
You are chatting.
uko naongea kusimu hivi nini na nini.
You are talking to the phone.
Amena.
Yeah.
Wewe hauko Mkristo, wewe ni mpagani.
You are not Christian, you are unbeliever.
Amena.
Wewe ni mpagani.
You are unbeliever.
Ni lazima matunda uzae matunda mazuri.
It's better to give the good fruit.
Tujue kwamba wewe ni Mkristo kweli.
And you have to know that you are good Christian.
Unapoenda huko manyumbani, acha watu wakusifie wewe ni Mkristo kweli.
When you are going back home, let people see you that you are a good Christian.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Wakristo wale wanadharaulisha jina la Yesu Kristo.
So we are Christian, but we are putting down the church of God.
Amen. Aseme oh, mimi sipendeki kwenda na makanisa ya Mafrika kwa sababu unakutana wanavaa nguo ya mrefu unakuwa sawa wazee.
Say, I can't go in the Christian church because they are wearing their long clothing.
Oh, hivi ni vya wazee. Amen. Wewe unataka ukiwa unavaa nguo ya kukubana, inaonyesha maumbile yako, alafu mume ambaye atakuoa aone nini? Amena. Mwili ambao Yesu amekuumba nayo,
The body that Jesus created with you,
mwili ambao Mungu amekupatia,
the body that God gives to you,
Mungu amekuandalia mume
God already prepared a man for you.
ambaye ataona ile mwili yako.
The man who will be yours.
Amena. Sio ukuje unavaa manguo inakubana
It's not when you come, you dress up so bad.
ili ulete hapo. Unakuta vijana wengi hawajaokoka.
When you come here, too many boys, they are not believing Jesus.
Amena. Vijana wengi hawajaokoka.
Too many boys, they are not believing in Jesus.
Amena. Utaleta majaribu hapa.
You just bring a problem here.
Amena. Utatumana watu wekale kwa jina la Yesu. Kimya, kimya.
You people, they will just cast the demon because
Unaona? Hapa na hapa. Mwanaume akiangalia tu mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina. Kwa jina la Yesu.
when you just see the way you are dressing up, they will start casting the devil.
Sasa utamfanya mwanaume aanze kukemea pepo zenye hakuna.
You will make people to start casting the devil, which they don't see devil there.
Amena. Vijana wengi hawajaokoka.
Too many boys, they are not believing it.
Amena. Hii macho haina mpaka.
The I don't have a limit.
Amena. Macho haina mpaka.
I don't have limits.
Amena. Hata na mtumishi wa Mungu anaweza geuka hivi tayari ushaona tu maumbile ya yule dada.
Even if men of God, they can see the way you are dressing up, they will see.
Amena. Maana ni macho inaona, macho haitasema aseme usiangalie usifanye nini, hapana, ni macho. Amena.
Because the eye will see.
Inaona.
You can't stop it.
Wewe usilete majaribu katika madhabahu ya Mungu.
Don't bring temptation in the altar of Jesus.
Amena. Maana neno la Mungu linasema kama wewe ni Mkristo na umeokoka, unampenda Yesu Kristo, matendo yako itabadilika,
The Bible says, if you are Christian and you believe in God, you love Jesus, your action have to change.
hata kuvaa kwako itabadilika.
Even if your dressing have to change.
Zamani wakati sijaokoka nilikuwa nikivaa manguo ninapiga pocket ya huku, ninavaa manguo ya kutoboka toboka, lakini siku ya leo sivai yale manguo tena.
Before I didn't believe yet, I was dressing up. I was dressing crazy pants. But today, I don't have those kind of clothes because I believe in Jesus.
Kwa sababu gani? Nimemkubali Yesu Kristo. Siwezi nikarudi kule ambapo nilitoka.
I can't go back there where I come from.
Ni lazima matendo yangu ibadilike.
My action have to change.
Zamani niliwahi natembea hivi, ninavimba, lakini siku ya leo Yesu yuko ndani mwangu, ninatembea na heshima.
I was walking like this before, but today, Jesus is inside me. I walk with respect.
Amena. Kwa sababu Yesu yuko ndani mwangu.
Amen. Because Jesus is inside me.
Amena.
Amen.
Wewe ni Mkristo wa leo, matendo yako ese kitu gani itakuonesha kama kweli umeokoka?
You are Christian. Your action. What will show people that you believe in God?
Amena. Nini itakuonesha kweli umeokoka?
What will show people that you believe?
Amena.
Amen.
Ni lazima uwe tofauti na wapagani,
You need to be different with those unbelievers.
maana hao wapagani
Because those unbelievers, they curse, for them it's okay.
kutukanana kwake ni sawa, kupigana kwake ni sawa,
Fighting is okay for them.
kulala na wake za watu kwake ni sawa,
Sleeping with others ladies is okay for them.
kuharibu wadada wa watu huko nje kwake ni sawa,
To mess up with girls is okay with them.
kutokwenda kanisani kwake ni sawa,
To stay home, don't go to church, it's okay for them.
kukunywa pombe kwake ni sawa,
Drinking beer for them, it's okay.
kwa sababu yeye ni mpagani.
Because they don't believe in God.
Kwake hajui yake, kwake ni sawa kila kitu.
For them, everybody stuff is good.
Lakini wewe Mkristo huwezi ukapigana,
But you are Christian. You can't fight.
hauwezi kuchambana,
You can't fight.
hauwezi ukalala na mwanamke ambaye sio mke wako wa ndoa,
You can't sleep with a lady that's not your wife.
hauwezi ukalala na mwanaume ambaye sio mume wako wa ndoa.
You can't sleep with a man that is not your husband.
Amena.
Amen.
Na huwezi ukasirika,
And you can't be mad.
hauwezi ukakwazana.
You can't make people mad.
Amena.
Amen.
Amen.
Maana ukijua kama kutukanana ni dhambi, hai kisi utaenda tukanana.
If you know cursing is a sin, why you are going to curse some people?
Unajua kukasirika ni dhambi, kwa nini ukasirike?
Why you know being mad is a sin, why being mad?
Sasa haya yote ambayo niko nayataja hapa,
All of this I'm talking here,
kama haya yako ndani yako, ujijue kwamba wewe ni nusu Mkristo,
if this is inside you, know that you are a half Christian.
wewe ni nusu mpagani.
You are a half Christian.
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
Because Jesus is not inside you.
Yesu haiko ndani yako. Yesu akae ndani yako, ni lazima utabadilika.
Jesus is not inside you. If Jesus is inside you, you have to change.
Amen. Ni lazima utabadilika.
You have to change.
Ndio maana ninasemaka kila mara,
That's why I say every day, to sing here, even if preaching here,
kuimba hapa ama kuhubiri hapa haimaanishi kwamba wewe umeokoka.
is not meaning that you believe in God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndio maana ninawaambia kila siku wa dada, boyfriend na girlfriend
That's why I always say, boyfriend and girlfriend is not bad.
haiko mbaya, lakini dhambi kwenye inakuja.
But the sin when it's coming,
Kwa nini unakubali mwanaume ambaye hayakuoa
why you accept the man that's not your husband
anajua mwili wako kuanzia ndani na nje,
to know your body?
anajua hata kovu ambayo iko kwenye mwili wako?
He know your body.
Amena.
Amen.
Sasa hivi wacha nikuulize kitu, wacha nikwambie.
Let me ask you a question.
Mimi napendaka kuhubiri ukweli, maana ukweli nasema itakuweka huru.
I like to preach the truth. The Bible said the truth will make you free.
Na sisi watumishi wa Mungu ni lazima tukuhubirie ukweli
And we are men of God. We need to preach the truth
ili ujue vitu ambavyo unafanya ni dhambi.
so you can know what you are doing is a sin.
Amena.
Amen.
Sasa wewe unga boyfriend na girlfriend,
You are boyfriend and girlfriend.
unakamata mwili wako unamwachia kama inakuwa ni Uber,
You give your body to somebody like a Uber.
anaingia kila saa anajisikia.
Uber, you come in and you get out.
Amena.
Amen.
Siku atakuoa utampatia zawadi gani?
When he will marry you, what are you going to give to them?
Amena.
Amen.
Zawadi ambayo sisi wanaume na sasa tunaoa
The gift that the man marry,
ni kwa sababu siyaona mwili wako,
it's because I don't see your body.
sijagusa mwili wako, ni lazima nitatoa mali kwa mama yako,
I didn't touch your body. I need to give dowry to your family.
nimwambie mama asante kwa kunichungia huyu mtoto,
To tell your parents, thank you to take care for.
asante kwa kunizalia mke mrembo,
Thank you for giving me a beautiful wife.
sababu siyajua mwili wako.
Because I didn't know your body.
Ninapofika ndani ya nyumba na kuoa, ndio ninajua mwili wako, na hapo nitasema kweli Mungu amekuumba.
When you come in my house, then I be your husband. I say, oh, thank you, God created you.
Amen, asante Mungu. Lakini ninaanza kujua mwili wako na si ya kuoa.
But you give me your body before I marry you.
Amena.
Amen.
Na ndiyo maana matatizo inapotokea
That's why when a problem came,
hivi, wanaume, acha nikwambie, wanaume wengi ni waongo.
let me tell you, too many men, they are liars.
Wanaume ni waongo, hawaokoki, sio Wakristo, ni wapagani, wapagani, wapagani.
Men, they are liars. They are not believe. They are not believe. They are unbelievers.
Amena.
Amen.
Wewe dada, mwili wako ni zawadi ambayo Mungu amekupa.
Your body is your gift from God.
Amena.
Amen.
Ndiyo maana mwanaume anapokudanganya
When a man is lying to you, I will marry you,
eti nitakuoa, ni ili anataka ajue mwili wako.
he just wants to know you.